Bwana, nje ya dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia, maaskari wameshaingia hapa muda huu tayari kabisa kuhakikisha usalama unakuwa mahala pake kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa robo finali wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Al Masry. Washafika hapa tayari kuhakikisha usalama unakuwa mahala pake vizuri kabisa. Hali halisi ya dimba la Benjamin Mkapa ni kama hivi ambavyo unaishuhudia, na kila kitu kiko mahala pake kabisa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bini sawia kabisa kabisa. Askari wameshafika hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama na kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Bwana, mashabiki wameshafika hapa tayari kwenda kuishangilia timu yao jioni ya leo ikicheza na Al Masry. Bwana, kama unataka kuwa sehemu ya historia basi unapaswa kusogea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Muda huu mashabiki wameshaanza kusogea hapa uwanjani, vikao vidogo vidogo vikiwa vinaendelea, wamekaa kwa mafungu mafungu. Hii ni kujadili namna gani ambavyo wanaweza kuandika historia, kuwa sehemu ya historia jioni ya leo. Mnyama Simba atakuwa uwanjani dhidi ya kikosi cha Al Masry, mchezo wa pili, mchezo wa marudiano, mchezo ambao mnyama Simba anahitaji kupindua meza. Hawa ni baadhi ya Watanzania ambao wamechagua kuwa sehemu ya historia. Wako hapa uwanjani mapema tu kuhakikisha wanaandika historia pamoja na mnyama Simba. Kama ambavyo unashuhudia kila kitu kiko sehemu yake na mashabiki wameshaanza kuingia hapa uwanjani na vikao vidogo vidogo vinaendelea hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hawa ni watu ambao wamechagua kuwa sehemu ya historia siku hii ya leo. Mashabiki wa Runyas wakiwa nje ya dimba la Benjamin Mkapa tayari kuishuhudia timu yao jioni ya leo ukifanya mabalaa makubwa sana mbele ya kikosi cha Al Masry.